Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Mimi nashukuru sana kwa kuja na mimi katika kufanya majaribio ya pili. Juzi ilifanyika majaribio ya kwanza ambayo meli ilitembezwa takriban masaa 12, walifika mpaka kisiwa cha Ukerewe na wakafanya majaribio mbalimbali, wakafanya full astern, yani kwenda nyuma na kwenda mbele. Walifanya majaribio mbalimbali ya kitaalamu na majaribio hayo yalifanikiwa kwa 100%. Na leo tunafanya majaribio ya pili ambayo mimi nimekuja nataka tufanye majaribio kwa muda mfupi tu, na nyie tu mashahidi. Tumetoka pale ilipokuwa tumekuja karibu ya Mwanza South. Majaribio yamekuwa mazuri na tumefika mpaka katika majaribio mpaka knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale, alafu tukageuza tukarudi. Hayo ni upande wa majaribio, lakini napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Uchukuzi kuweza kuenda kukamilisha mradi huu kwa 100%. Mradi huu takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standards za kimataifa, tunaenda na standard zile zikikamilika, baadaye tunategemea unapofika mwezi huko wa Juni, naamini itakuwa kila kitu kimekamilika na mtaweza kuanza safari. Tutasukuma tuweze kufanya safari kabla hapo, lakini naamini kwa mtaratibu tunakwenda nao ikifika mwezi Juni kila kitu itakuwa kimemalizika.
Hii meli kabla haijaanza majaribio ilikuwa imefikisha asilimia 93. Kwa hiyo haya majaribio yanayofanyika itaifikisha hii meli asilimia 96, kwa sababu haya majaribio yataongeza asilimia 3 pale. Kwa hiyo wataalamu wameangalia na vifaa vyote vilivyowekwa viko vizuri, marekebisho ni madogo sana. Ndio maana umeona wataalamu wengine wamekwishaondoka, waliokuja kutoka Poland, waliokuja kutoka China na Korea Kusini wameshaondoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeangalia sehemu yake ameridhika, ameondoka na ametoa warranty. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa asilimia karibu zote tumefanikisha hilo zoezi la majaribio. Ndio maana limefanyika siku mbili badala ya siku tatu zilizopangwa, kwa sababu baada ya siku mbili ikaonekana kwamba hakuna haja ya kwenda siku ya tatu, kwa sababu vyote ambavyo itakuangaliwa viko vizuri. Kwa hiyo wataalamu karibuni watatangaza kwamba tumeshafika asilimia 96. Baada ya hapo sasa kuna zile asilimia 4 zilizobaki ambazo ndizo hizo ambazo nazisema mara kwa mara ni samani ndani ya meli pamoja na samani ni furniture pamoja na installation ya vitu vingine, ceiling board na nini. Nimeona huko chini bado hakuna carpet, hakuna nini. Na viti na vitanda ambavyo ndivyo vinamaliziwa, sehemu za majiko, kuwekwa majiko, kufungwa vizuri sasa vyumbani kule, makabati na kila kitu, ili meli ikabidhiwe. Hiyo ndio sehemu ya asilimia 4 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya hapo sasa Fanyiwa tena majaribio mengine kama wataalamu wanavyotuambia ili tukabidhiwe rasmi na mkandarasi. Kwa hiyo mimi napenda tu ni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumalizia hii meli. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka 3 iliyopita, unajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa kuna fedha zimetolewa ndio kufika hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka. Kwa hiyo tushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza ujenzi wa hii meli ambao tumefikia mwisho.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.